Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize. Harmonize bwana, kupitia akaunti yake Instagram amezidi kuonesha kwamba yeye bwana bado anampenda sana Hamisa Mobetto. Kupitia akaunti yake Instagram bado amezidi kuonesha kwamba anampenda sana Hamisa Mobetto, na role model wake inavyoonekana hapa ni Snoop Dogg pamoja na mwanamke wake. Unajua Snoop Dogg bwana, yeye pamoja na mwanamke wake leo wametimiza miaka 30 katika mahusiano yao. Unaona bwana, na hapa Harmonize amekuja na kuposti picha ya Snoop Dogg akiwa na mwanamke wake, alafu hapa tu ameandika Snoop Dogg akamtagi yule mwanamke wake anaitwa Boss Lady underscore int 30 years and still rolling. Unaona bwana, miaka 30 pamoja na bado wanaendelea kukomaa katika safari ya mapenzi. So Harmonize hapa ameweza kuandika ujumbe, na hizi jumbe bwana moja kwa moja zinaenda kwa Hamisa Mobetto kama sikosei, zinaenda kwa Hamisa Mobetto kama sikosei. Hizi jumbe zinaenda kwa Hamisa Mobetto, ambapo wa kwanza ameweza kuandika tu kwamba speaking of love, anasema nimepitia visa na mikasa mingi sana ya kimahusiano mwaka 2023, mnayo yafahamu na mengine msio yafahamu. Muda na pesa nilizowekeza kwenye mahusiano, ingelikuwa nampatia Mtanzania mwanamke wa Kitanzania, anasema bila shaka tungeshakuwa na dada mjasiriamali bora kabisa Mtanzania. Ama ningewekeza hizo pesa kwenye kitu changu kingine katika uwekezaji wangu chenye thamani. Anasema ila niliamini katika furaha yangu, maana siku zote my peace of mind comes first. Anasema napenda kuwa mwenye furaha ili niendelee kuwahudumia kwa muziki bora, lakini pia nikipata muda wa nipate muda wa kutengeneza afya bora, na ndio maana chochote kinachohusiana na amani ya moyo wangu basi mimi waga nakipata kwanza. Kuna kipindi nilihisi labda riziki yangu haipo Tanzania, nikazunguka mataifa ya jirani na mbali huko, lakini bado wapi. Oktoba tarehe 14 nitakuwa na tamasha langu pale Superdome, Dar es Salaam. Nitakuwa na machache kama si mengi ya kushare na nyinyi ndugu zangu wa Tanzania. Inategemeana tu nitalewa kiasi gani, inshallah. Huo ni ujumbe wake wa kwanza. Unaweza ukaona hapo anasema amewekeza pesa nyingi sana katika mahusiano, amewekeza pesa nyingi sana katika mapenzi kwa kutegemea kwamba anaupa furaha moyo wake, anupa furaha, anipa furaha nafsi yake. Na anasema hizo pesa right, kama angelikuwa anaziweka labda katika vitu vingine vya uwekezaji katika miradi yake ambayo anaifanya tofauti na muziki, au angekuwa anaweka hizo pesa angekuwa anampatia mwanamke fulani wa Kitanzania mwenye akili timamu, basi sasa hivi tungelikuwa na dada mmoja mjasiriamali mkubwa sana kutokea hapa Tanzania ambaye ametokea kwenye pesa za Harmonize. Lakini inavyoonekana Harmonize alikuwa anaweka hizo pesa kwa wanawake ambao kidogo kuzitumia kwao ni shida. Unaona bwana, kidogo kuzitumia kwao ni shida. Kwa hiyo sasa hapa anasema kwamba mapenzi kiukweli amemalizia sana pesa zake. Haya, tuendelee ujumbe wa pili. Anasema sorry, nilisahau, sipo kwenye mahusiano, ila kuna mtoto nampenda sana. Akisema yes, naoa kabisa. She is my dream girl. Ndoto yangu ilikuwa to get married nikishakuwa na angalau vitu vifuatavyo. Moja, niwe na pesa, yani rundo faranga, wanaita dola, madolari, shilingi. Haya bwana, cha kwanza awe na pesa, lakini mbili, furaha. Tatu, afya bora. Nne, ustaa. Tano, miaka 30 mature enough. Sita, mwanamke mzuri bila shaka ni yeye. Unaona bwana. So hapa anasema alikuwa anatamani ndoto yake ni pale ambapo sasa ataamua kuoa angalau awe na pesa, furaha, afya bora, miaka 30, lakini pia mwanamke mzuri ambaye ni yeye. Hajamtaja jina lakini Moja kwa moja hapa ni Hamisa Mobetto. Anasema Machi 15, 2024 natimiza miaka 30 inshallah. Kiufupi kabakia yeye tu. Kwamba yeye tu kwamba kiufupi kabakia yeye tu. Take this to the most beautiful Tanzanian girl you know. Unaona bwana. So yeah, ndo hivyo kitu ambacho ameweza kukiandika kwamba bwana, kama vipi pelekeni huu ujumbe kwa mwanamke ambaye nampenda sana. Haya. Anasema kwamba hapa to the most beautiful Tanzanian girl you know. Haya. Ujumbe wa tatu anasema basi watamtagi mtu hata asiyehusika wa bongo bwana. Anyway, akatagi pale hii ni nini hii? Hii ni Star Vibes. Okay. Anasema tu kwamba kusiwe na pombe jamani backstage. Hiyo Oktoba tarehe 14 pale nadhani hapo nadhani atakuwa kwenye ile show yake sasa ambapo ni Superdome Dar es Salaam. Naona bwana. So anasema kusiwepo jamani na pombe nyingi kwa sababu nikilewa nitatoa vitu vingi vya moyoni ambavyo ni hatari. Lakini sasa mwishoni ndo akamalizia sasa picha ya Snoop Dogg akiwa na mwanamke wake, alafu wakiwa wanatimiza miaka 30 na bado anaendelea kutamba mjini. Unaona bwana, miaka 30 na bado anaendelea kutamba mjini. So naye anatamani kwelikweli apate mwanamke ambaye watakaa muda mrefu, watatengeneza future maisha yao, watafanya vitu vingi kwa pamoja, wataenjoy maisha hadi kifo kitakapowatenganisha. So yeah, cha msingi tu ndo hivyo jamani, Harmonize anatamani kuingia katika mahusiano na mwanamke fulani wa moyo wake. Waona maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.